Waziri Mchengerwa aipongeza Wasafi kwa kukuza vipaji vya wasanii. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameipongeza kampuni ya Wasafi kwa kukuza sanaa ya music, kuzalisha ajira kwa vijana wengi hapa nchini. Akizungumza kwenye hafla ya usiku wa mahaba Ndindindi iliyofanyika majira ya usiku siku ya jana wa siku ya wapendanao Februari 14 mwaka 2022 katika jiji la Dar es Salaam, Mchengerwa amesema kwamba Wasafi ina mchango mkubwa katika kuibua na kukuza vipaji vya wana music. Naomba niwahakikishie serikali ipo pamoja nanyi katika kukuza sanaa, amesema Waziri Mchengerwa. Aidha amesema Waziri Mchengerwa wa serikali inakwenda kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo pamoja na Wasafi mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji hadi mkoa kwa mkoa kutafuta vipaji vya wasanii. Lengo ni kuwashindanisha na kuwaendelezea kwa vipaji walivyokuwa navyo. Ameongeza kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inakwenda kuendeleza mapinduzi ya ukuaji wa sanaa ili kutoa ajira zaidi kwa vijana katika ngazi ya kitaifa na ya kimataifa. Amefafanua kwamba kufanya hivyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuboresha sekta hiyo ili wasanii wa nchi waweze kunufaika na kazi za sanaa wanazozifanya. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Mchengerwa amesema kwamba katika kipindi hiki sanaa inakwenda kutumika kuitangaza nchi ya Tanzania na kimataifa. Mheshimiwa Mchengerwa amemaliza kwa kusema kwamba naye mtendaji mkuu wa Wasafi, msanii nguli wa music wa kizazi kipya barani Afrika Diamond Platinum ameshukuru serikali kwa kuendeleza kujenga mazingira wezeshi kwenye sekta ya sanaa nchini Tanzania. Nasib Abduli aka Diamond Platinum amesema kwamba kwa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, ni serikali shupavu, kwani serikali hii inajali wasanii na hususan kumbuke siku mawiki mawili yaliyopita kwamba kulikuwa na tuzo za COSOTA, tuzo za kutoa mirabaa kwa wasanii. Diamond Platinum ameisifu serikali kwamba kama itaendelea hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi itaweza kunufaisha wasanii na kuwanufaisha kazi za wasanii ili kunufaika na kazi wanazozifanya. Diamond Platinum amemaliza kwa kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemuomba kwamba aendelee kukuza vipaji na aendelee kuboresha miundombinu katika sekta ya sanaa na vilevile kusimamia kazi za wasanii ili mwisho wa siku wasanii wanufaike kwa namna moja ama nyingine. Ili kuweza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwenye kurasa yetu ya YouTube. Tunapatikana kupitia Ink Media popote pale ulipo, Ink Media ipo. Basi tembelea nasi kupitia website yetu www.inkmedia.co.tz ili kuweza kupata habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Trending EX siku ya wapendanao jana katika uwanja wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mpekuzi.com.